Na kusalimu shalom shalom. Leo hii nataka nikufundishe mbinu nne za kusoma Biblia. Biblia haisomwi kama vile waweza soma vitabu vya hadithi, hauwezi ukasoma kama simulizi za Shigongo. Ndio maana Biblia ukitaka kuisoma inaweza ikakufanya ukasinzia, inaweza ikakufanya ukapiga miayo. Na watu wengi sana hupata shauku ya kusoma kitabu cha Mwanzo hata Ufunuo, lakini wanajaribu kwa kadri wanavyosoma, unakuta ulikotoka umesahau. Hivyo leo hii nimetumwa na Bwana nikupatie mbinu nne ambazo ukizitumia hizo utasoma neno la Mungu, utaelewa, na sio utaelewa tu, utakumbuka vizuri sana. Hizi mbinu ni muhimu sana kwenye kusoma Biblia kwa sababu Biblia imejaa siri nyingi za Mungu na zimefichwa machoni pa watu. Hata wasomi wenye elimu wanaweza wakasoma na wasielewe ni kitu gani Mungu alikuwa anakusudia. It doesn't matter you attended to Bible schools, lakini nikisha kuelekeza hizi mbinu ni zaidi ya kwenda kwenye vyuo vya Biblia. Mbinu ya kwanza, lazima uwe na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana, kwa sababu unaposoma neno la Mungu ni mfumo wa mambo ya rohoni, sio kitu ambacho kiko leo. Ni vitu ambavyo vilishafanyika miaka ile, kwa viko kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uweze kuwa na roho ili uelewe. Ndio maana Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ujazo wa Roho Mtakatifu unaosemea mimi ni kwamba usishike Biblia alafu ukaanza kuisoma kabla ya kufanya maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Lazima uanze kuomba, usihi, umwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa na akufundishe, akufunulie siri zilizomo ndani ya neno. Ufahamu ya kwamba kama vile unavyoombea chakula, unataka kula chakula, unafanya maombi ya chakula, na hivyo neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Kwa hiyo lazima uingie kuomba kabla ya kula. Angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 26. Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote aliyowaambia. Kumbe uwezo wa kufundishwa neno la Mungu unatoka katika uwezo wa Roho. Ili upate kumbukumbu, ili upate kuwa na kumbukumbu, lazima ubakie na uwepo wa Roho ndani yako, ndipo utakapokumbuka neno la Mungu. Hivyo unapoomba, tamka maneno, mkaribishe Roho Mtakatifu aingie kwako, akufundishe, akukumbushe, akupatie revelations ambazo zimejificha kwenye neno la Bwana. Mbinu ya pili, Biblia hauwezi ukasoma bila kuwa na wazo. Lazima uwe na wazo. You must have your idea. Kwa nini wazo? Wazo ndo kitu pekee ambacho kinakupa mzigo kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Na wazo ndo kitu pekee kinaweza kukupatia ufunuo au ufumbuzi wa jambo kupitia neno la Mungu. Kwa sababu gani? Unapokuwa na wazo, lile wazo unalichukua. Let's say una wazo juu ya madhabahu za ukoo na familia. Sasa ndo kitu kinachokuumiza akili kwa wakati huo. Inakuwa ni rahisi sana unapoenda kusoma maandiko kwenye Biblia yanayozungumzia madhabahu za ukoo na familia. Ni rahisi sana kuyaelewa kwa sababu ndio mpito wako ulionao. Uko na wazo la magonjwa, uko na wazo la kukosa kazi. Lile wazo unalichukua kama lilivyo, alafu unalichakata kwenye aina mbili za utafutaji wa maandiko. Njia ya kwanza ya kupata maandiko, kuna dijitali. Unaingia kwenye Google, unaandika lile andiko ambalo unataka, alafu mtandao unakuletea andiko kuanzia kitabu cha Mwanzo hata Ufunuo.
Ni rahisi zaidi kupata maandiko mengi ukiandika kwa Kiingereza, unaandika the scripture about. Kwa ukiandika scripture about, unaandika kile kitu ambacho wewe unataka kukipatia maandiko, kinakuletea. Au kwa Kiswahili unaweza ukatafuta, japo kwa inakuwa sio mengi sana. Inakurahisishia kupata maandiko na utachambua andiko unaloliona linakufaa kwa wakati huo. Ukisoma kwa wazo hautosahau. Lakini chanzo kingine, unaweza sasa ukaingia pale kwenye rejea ya Biblia. Kuna mahali kuna subtitles, vichwa vya masomo, unapitia vile vichwa, vinaweza kukupa mwongozo juu ya wazo ulilonalo. Na vile vile kuna rejea, references. Kwenye Biblia nyingine inakaa kulia kabisa mwa Biblia, pembeni kabisa. Na Biblia nyingine zinakaa chini kabisa ya Biblia. Utaona vimeandikwa kwa kifupi, alafu utazitumia hizo na zitakusaidia sana kuweza kutimiza wazo lako. Kwa nini nimekuambia utumie wazo? Ukisoma Biblia bila wazo, hautokuwa na mzigo wa kusoma Biblia. Mbinu ya tatu, kusoma kwa mapendekezo. Biblia utasikia watu wanasema nimesoma kitabu cha Mwanzo hata Ufunuo, lakini wewe ukijaribu, unapoanza kusoma tu unajikuta unachoka. Let's say unaenda kufungua Biblia, unakutana na uzao au ukoo fulani, majina magumu magumu yametajwa pale. Utayaruka pale, utasema ngoja nikasome mbele kidogo. Sasa ile hauwezi ukaelewa Biblia. Na kuna wengine huwa wanapendekeza, wanasema nitaanza na vitabu vidogo vidogo, alafu hivyo nitavisoma, nikimaliza vidogo vyenye peji chache nitaenda kusoma sasa vile virefu. I'm telling you, utaishia njiani. Ninaposema pendekezo ni hili. Kwenye Biblia kuna aina ya vitabu vimegawanyika. Kuna vitabu vingine ni vigumu kuvisoma na ni vigumu kuvielewa pia. Ndio kwa mara yako ya kwanza unataka uanze kusoma Biblia, unaanza na kitabu cha Ufunuo. Hauwezi ukasoma Biblia. Kuna aina ya vitabu ambavyo ukisoma vyenyewe vina wepesi wa kuelewa. Ningekupendekezea baadhi ya vitabu ambavyo ukianza navyo vitakupa wepesi kuelewa, wepesi wa kutamani kuendelea kusoma zaidi, kwa sababu lazima uanze chini ili ufike juu zaidi. Kitabu cha kwanza ambacho ningekipendekeza kwako ni kitabu cha Kutoka. Kutoka ni mfumo wa kitabu ambacho kipo kama simulizi ya watu waliokaa utumwani, alafu Bwana anaamua kuwatoa kwenye utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya kwao. Ni rahisi sana. Kwa utasoma mapito yao, safari yao. Kitabu cha pili ningekupendekezea ingekuwa ni kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi kiko vizuri. Kinaanzia kuzaliwa kwa mwanadamu, mapito anayopitia mwanadamu, ushindi anaopata mwanadamu. Inaelezea vita ambayo inasimama kutoka kwa adui zako na watesi wako, alafu hatima ya kushinda vita na kumwimbia Mungu Zaburi. Kitabu cha tatu ningekupendekezea kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya kimezungumzia mambo mazuri ya kumtumikia Mungu na kupata nguvu kwa njia ya unabii. Ni kitabu kizuri sana, kitakuempower kwenye nyakati ambazo unapitia. Kitabu cha nne ningekupendekezea kitabu cha Yeremia. Na kama unaishi maisha ya uswahilini basi itakusaidia sana. Maana Yeremia aliishi na jamii ya watu ambao ni wambea, wafitinishaji, wenye majungu, waliomnenea Yeremia mabaya. Sasa na wewe unakuta ndo wakati unaopitia unasema kwa mabaya. Ukianza na Yeremia atakuencourage kwa mahali fulani. Alafu kisha kuwa umetoka kwenye hivyo vitabu, basi utachagua mwenyewe, utapendekeza mwenyewe kipi kifuate, na hatimaye Roho Mtakatifu atakusaidia sana. Mbinu ya nne, kusoma kwa kujifunza. Utajifunza wapi? Lazima uwe na watu ambao ni ma role model. Mtu ambaye unampenda akifundisha, ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, akifundisha kuna vitu ukimpenda, yani automatic atakupandikiza. Kuna vitu automatic, uwe na kalamu siwe na kalamu, lakini kama maadamu unampenda anavyofundisha, kuna vitu tu lazima vitajiingiza ndani mwako dhahiri. Sasa lazima mbinu hii ya nne, uwe na baba yako mmoja wa kiroho Ambaye yeye unamchagua, unasema huyu mimi ndio nitakuwa namsikiliza, huyu ndio chaguo langu, huyu ndiye mtu ambaye atakuwa ananiongezea mbegu kila itwapo leo kwenye neno la Mungu. Ninaomba nikuhimize sana, Biblia hauwezi ukasoma bila kuwa na maarifa. Na leo Mungu amenituma nikupatie haya maarifa manne. Kwa jinsi hii ukitumia mbinu hizo, najua kabisa utafanikiwa kuelewa neno la Mungu vizuri sana. Moyo wangu umejaa amani tele kukufundisha mbinu hizi ili na wewe uweze kusoma na kuelewa neno la Mungu. God bless you so much. Amen.